Guys later.
See ya.
Katika kile kilichokusudiwa kama misheni ya kuchangisha fedha kwa ajili ya utafiti wa saratani kimekuwa ndoto mbaya kwa mshawishi wa vijana huko nchini Marekani, Ethan Guo, ambaye kwa bahati mbaya alikwama kwenye kisiwa cha mbali cha Antarctica tangu Juni katika eneo la mbali huko Chile. Mamlaka zinasema Guo alitua ndege yake ndogo kinyume na sheria baada ya kutoa taarifa za uongo za mpango wa ndege kwa maafisa waliofungua uchunguzi. Kijana huyo ambaye tovuti yake inasema anajaribu kuchangisha dola milioni 1 kwa ajili ya utafiti wa saratani kwa kuwa mtu wa kwanza kuwahi kuruka katika mabara saba peke yake, alitangaza safari yake mara ya kwanza ya kuruka barani humo tangu Septemba mwaka jana kwa zaidi ya wafuasi wake milioni 1 wa Instagram. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 19 aligonga vichwa vya habari alipoanza safari yake hiyo katika mabara yote saba, na wakati huo huo akikusanya michango kwa ajili ya utafiti wa saratani hasa ya utotoni. Jambo hilo alikuzaa matunda, kwani alikwama kwa wiki 6 katika kambi ya kijeshi ya Chile kutokana na hali mbaya ya hewa ya majira ya baridi. Guo baadaye alikamatwa na alishtakiwa mnamo Juni 29 kwa kutoa habari za uongo kwa udhibiti wa ardhi na kutua bila idhini, lakini ndani ya wiki hakimu aliyefuta mashtaka kama sehemu ya makubaliano na mawakili wake na waendesha mashtaka wa Chile. Mahakama inadai kwamba kijana huyo anafaa alipe kiasi cha dola 30,000 kama ambavyo alikuwa akitangaza kwa madhumuni yake juu ya saratani ya watoto ndani ya siku 30 ili kuepusha kesi dhidi yake. Lakini pia walisema ni lazima aondoke nchini humo mara tu masharti yatakaporuhusu na haruhusiwi kuingia tena katika eneo la Chile kwa miaka 3, na hii ni kulingana na Associated Press.